Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wana uzoefu, mimi watoto wangu bado uzoefu mdogo, lakini jaribu kuwaambia na wacheze kwa umakini. Ndio maana tumezibaziba njia mpaka tumeweza kufanikiwa kupata hiyo sare. Hiyo Simba ndio niliandaa mimi. Sasa ningepata muda mimi wa kutosha, ningepata hata wiki tatu wasingetoka hawa. Bahati mbaya sana wameniwahi. Ni ngumu, ingawa nilichukua timu ikiwa imeshapoteza mchezo mmoja, kwa hiyo nilikuwa makini sana na hilo kwamba timu inapokuwa inapoteza pointi 6 kuja ku recover sio kitu kidogo. Kwa hiyo inabidi nilikuwa makini kwa hilo kwamba mechi ya leo ikiwezekana kama sio kushinda basi nipate hata pointi moja. Kwa hiyo kwa kupata hiyo pointi moja na kwangu ni hatua.
Naam, ni makocha pande zote mbili. Huyo aliotoka kuongea ni Sebastian Koma, na kwanza kabisa ulimsikiliza kocha wa Simba Queens Mganda Charles Lukula, na uliutazama mchezo George Job.
Yeah, of course mi napenda kuangalia mechi za wanawake pia kwa sababu huwaga wanakuwa hawaogopi kufanya makosa ya kimichezo.
Mm.
Yaani unachezwa mpira sio wa kuhofia makosa au kuna namna gani, unakuwa ni free solo game. Yaani mpira unachezwa open, na kuna maendeleo makubwa kwenye klabu ya Yanga niseme, kutokea jinsi ambavyo ilikuwa imekuwa kwa misimu miwili iliyopita. Msimu uliopita walionyesha jitihada zaidi na msimu huu wameonekana kuboreka zaidi kwa sajili ambazo wamezifanya. Unajua, kabla ya Yanga kumfunga Simba kwenye mchezo wa mwisho wa ligi, kwenye mchezo wa mwisho msimu uliopita walivyokutana, ule ndio ulikuwa ushindi wa kwanza wa Yanga katika michezo 8 huko nyuma. Simba alikuwa ameshinda 7 na Yanga aliambulia sare mchezo mmoja tu. Kwa hiyo Yanga alikuja kupata ushindi kwenye mchezo wake wa 9 wa kukutana na Simba ndo kaja kupata ushindi. Sasa hivi unaona Simba naye ana struggle kumfunga Yanga. Kwa hiyo jana yeye Simba ndo anafanya kusawazisha, na hiyo yote ni kutokana na maboresho ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa kipindi cha nyuma kidogo nadhani uongozi wa Yanga ulikuwa unajisahau sana kuhusiana na timu ya wanawake, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna nguvu imewekwa na unaona kuna wachezaji wamesajiliwa nao wanaonyesha kitu. Nadhani kama wangekuwa na mchezaji wao labda Clara Luvanga wangeweza kufanya vizuri zaidi. Kuna nafasi ambazo walikuwa wamezipoteza kipindi cha kwanza, kuanzia kwa Aniela Uwimana alipoteza nafasi mbili nadhani, na Ogu mwenyewe kama kuna nafasi ambayo alikuwa ameipoteza kabla ya kufunga. Kwa hiyo wangeweza kupata ushindi pengine kama wangetumia nafasi zao, lakini kadhalika kwa Simba kuna kitu ambacho wao wanatakiwa wakinote kwamba Yanga amebadilika sasa hivi, sio Yanga wale ambao walikuwa wanawapiga mpaka 7 ngapi. Kwa hiyo na wao wanapaswa kujua hilo na waendelee kufanya investment ambayo walikuwa wakiifanya. Fatuma Maonyo au Fetidensa amekuwa big miss kwa Simba jana kwenye mchezo wa jana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza katika maeneo mengi, anaweza akacheza kama fullback, anaweza akacheza kama kiungo mkabaji, anaweza akacheza kama center back kadhalika. Kuondoka kwa huyu binti ambaye ameenda Mexico, alikuwa anacheza kama center back wa Simba, na kwenyewe kidogo kuna kitu kimepungua kwao, lakini kuna huyu center back ambaye alimtoa, alikuwa Yanga last season, alikuwa amekuja Simba, ni Mkongo, nadhani naye amecheza vizuri pia.
Mm.
Kwa hiyo ni kama vile ameenda kuongeza kitu katika eneo la defense, ukijumlisha na Diana Mnali ambaye naye ameenda kucheza, ameingia ingizo jipya, wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona ni mpira ambao unaendelea kukua. Sasa kinachofuata ni namna ambayo mamlaka ya soka Tanzania inaweza ikawekeza nguvu zake katika soka la wanawake na kutengeneza structure nzuri zaidi yenye ushindani zaidi, na hata hao wanaoinvest kwenye vilabu pia wapate moyo wa kuinvest zaidi na kuhakikisha ligi inakuwa na ushindani zaidi. Kingine ni kutengeneza mazingira ya wao kupata kuonyesha ligi yao. Kwa sasa hivi mechi ni mbili tu ambazo zinaonyeshwa, Simba na Yanga only, ambazo yani wakikutana kwa hizo mechi mbili za ligi za Simba na Yanga ndo zinazoonyeshwa. Kwa hiyo tungetengeneza mazingira yeah, of course tunaelewa, kwa sababu moja inawezekana ni contract ambayo hivi vilabu vyao vimeingia na Azam, inawezekana ikawa hivyo, lakini la pili inawezekana hata pia mamlaka na yenyewe imekubaliana na hilo kwa ajili ya kutangaza mpira wa wanawake, wakiamini kwamba timu hizi mbili ndo zenye ushindani zaidi, ambazo soka lake likionekana linaweza kuwa na mechi yao ikionyeshwa inaweza ikaleta mvuto na kusisimua watu zaidi.
Na zinaonyeshwa kwa sababu yeah. Mm.
Pengine ndo mechi ambayo inavuta mashabiki wengi kuliko mechi nyingine yoyote ya ligi ya wanawake. Kwa hiyo kuna namna ambayo inabidi tuwekeze nguvu pia huko, hata hizi mechi zingine. Kuna wakati nilikuwa nafikiri, sijui kama mawazo yangu yako sahihi, wengine wanaoweza kufahamu zaidi wanaweza kanisahihisha kuongezea kitu. Kuna wakati nilikuwa nafikiri ni bora kuweka mechi hizi kwenye kituo kimoja kama ambavyo ligi ya under 20 zinafanyika.
Mm.
Unaona ligi ya under 20 inafanyika labda zinapigwa kama ni Chamazi pale, ili ziweze kuwa televised.
Mm.
Unajua hata huyu no, sidhani kama ni gharama kuliko hichi kinachoendelea.
Gharama sasa nako hizo. Eh?
Unajua maana yangu ni nini?
Kwa yani ligi ichezwe kwa mtindo huo na ichezwe kwa muda gani?
Inaweza ikachezwa katika mtindo ambao unatakiwa kuchezwa kama vile ambavyo ligi inachezwa, kwa sababu maana yangu ni nini? Kuna urahisi wa kuonekana. Sasa hivi ukimwambia Azam aanze kutembea na mikoani kwa ajili ya kuonyesha ligi ya wanawake ajigawe, itakuwa ngumu. Sio kama unanielewa. Azam yeye anachoangalia subscription, watu wangapi watalipa kwa ajili ya ligi ya wanawake, unanielewa? Kama tumeamua kuweka mechi za ligi ya wanawake zinachezwa tofauti na siku ambayo ligi ya wanaume inachezwa kwa ajili ya kuweka focus, watu wapate muda wa kuangalia pia ligi ya wanawake. Kama sasa hivi ratiba iko hivyo, nadhani ligi ya wanawake inachezwa katika siku ambayo haifungamani na ligi ya wanaume kwa ajili ya kuvuta watazamaji wa ligi ya wanawake viwanjani, kwa sababu ni viingilio bure, umeelewa? Kuvuta watazamaji. Sasa hiyo nayo ni hatua nzuri sawa, lakini huyu mwonyesha au mrusha matangazo sidhani kama yuko tayari kwenda mikoani kwa ajili ya kuonyesha ligi ya wanawake. Ni gharama ambayo yeye anaona pengine inaweza isirudi. Kwa hiyo what to do, umeona kwa mfano ligi ya under 20 jinsi inavyokuwa, mbona ni rahisi ligi ya under 20 anaonyesha, kwa sababu inakuwa kwenye kituo kimoja.
Bado naita
Unajua ligi ya under 20 na yenyewe kuna muda wanaanza kutafutana kwanza mikoani, afu wanapatana hatua fulani inakuja kucheza Dar es Salaam. Umeelewa? Kama vile Chamazi mara nyingi ndio inachezwa hapo. Kwa hiyo hata ligi ya wanawake unaweza kaitengeneza katika structure hiyo ili kuhakikisha kwamba hata yule mrusha matangazo anaweza akasema okay, kutokea hapa mimi naweza nikarusha hizi mechi zote. Kwa hiyo ile itaongeza nini? Ile itaongeza watu kufuatilia zaidi ligi ya wanawake kwa kuangalia, lakini pia itaongeza watu wa matangazo. Sasa hivi sofa wana sponsor yule main sponsor wao, nadhani hata pesa yenyewe ambayo anatoa ni pesa ndogo kutokana na mileage.
Yes. Ndogo.
Yaani mileage yake anaipata wapi? Kwa hiyo kama tukiiweka ligi ya wanawake kwenye kuonekana ikiwa televised, maana yake tumeipandisha thamani kwa hata kiasi cha pesa ambacho mdhamini atatakiwa kutoa kitakuwa ni kikubwa kidogo, kwa sababu ligi inakuwa televised na yeye anapata mileage. Kwa nadhani tukiiweka hivyo, tuanze kuweka mazingira rafiki kwa soka la wanawake kuanza kuingiza pesa, kwa sababu sasa hivi kwa asilimia kubwa sana najua soka la wanawake bado linaonekana kama ni soka huria tu ambalo hata kipato chake ni kidogo. Nakwambia kuna wachezaji ambao bado wanalipwa mpaka 100,000 kwenye soka la wanawake kwa mwezi. You can imagine 100,000 mtu ukimpa katika matumizi ya kawaida afanyie 100,000 matumizi ya mwezi. You can imagine jinsi ambavyo inakuwa. Tusiangalie tu hivi vilabu kama vinaweza kuleta wachezaji wa kigeni na nini na nini. Wachezaji wa kigeni kwa sababu pia soka la wanawake sio ghali sana. We all understand. Lakini sasa tujaribu kutengeneza mazingira na wao tuwawekee hata kima cha chini cha mshahara kiwe settled, kwamba kima cha chini cha mshahara ni kiasi fulani kwa vilabu vyote.
Okay. Okay, hapana shaka mamlaka wana kila sababu ya kuangalia. Kwanza, cha kwanza ambacho mimi nadhani wanatakiwa waangalie ni ligi iwe na mdhamini.
Mdhamini tayari wanaye, lakini sasa mdhamini kiasi anacholipa sasa kuongezeka kwake ndo lazima utengeneze mipango ya kuhakikisha ligi inaonekana,
Udhamini uongezeke.
Lazima uiongeze thamani ligi ili ivutie watu wengi.
yani iongeze thamani ligi. Utamvutia nani kuja kufanya matangazo yake au kuja kuwekeza wakati ligi haionekani? Mileage yake inarudi vipi? Kwa sababu ni
Sawa.
Michezo kuonyeshwa sasa, TFF waingie front wao wahakikishe hizi mechi zinaonyeshwa na watu iwe rahisi, maana
unajua
Manake
kuzionyesha hizi mechi ni sehemu ya
ne
na
kuibrandi ligi, si ndio?
yeah.
mimi na wazo tofauti. Labda TFF wanaweza kutafuta mdau mwingine tofauti na Azam, kwa sababu Azam tayari ana ligi na bado ligi kuna vitu vingi anatakiwa kuvifanya. Hapa alipofika ni pazuri sana tokea alipotoka, lakini bado kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo ukimpa tena mzigo wa ligi ya wanawake anaweza akafanya, lakini ukipata mtu mwingine ambaye au kampuni nyingine ambayo inafanya kazi hizi ikadili na ligi ya wanawake, nadhani italeta ubora zaidi, kwa sababu naye atataka atengeneze jina lake, afanye kazi nzuri, aonekane na nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuleta competition kukiwa na makampuni tofauti tofauti inakuwa nzuri.
Ushindani itakuwa nzuri sana.
Unajua idea ya Anuari ni nzuri, lakini changamoto yake unaijua. Watanzania wagawanye kwenye visimbuzi viwili.
Mimi sioni ugumu wote bana.
Unawajua Tanzania, unawajua wewe, nikuulize.
Inawezekana, inawezekana. Hii ni fursa kabisa. Mtu mwingine anaweza akajitosa hapo akaangalia.
Mimi sikatai, nakubali. Nataka nikuulize swali dogo.
Mbona Ulaya tumeweza?
Wewe Mkule una visimbuzi vingapi kwako?
Mimi ninavyo viwili, siwezi kuvitaja vyote kwa sababu nitakuwa nafanya promotion.
Kipi na kipi? Na unajua sababu ya kuwa navyo hivyo viwili. Kimoja ni kwa ajili ya nini na kingine ni kwa ajili ya nini? Sasa unaweza kuongeza kingine cha tatu kwa ajili ya ligi ya wanawake?
Of course naweza.
Sio kweli.
Kwani let's say okay, kisimbuzi cha Azam.
Mimi naweza.
Haiwezekani mtu akatokea akaenda ku yes.
Wa channel.
Kwamba mimi channel yangu inarusha matangazo Azam na naonesha ligi ya wanawake. Kwenye conflict of interest hatuko, kwa sababu wao hawaionyeshi.
Yeah, probably inawezekana ikawa hivyo, labda kituo kimoja kikaamua kwa ajili ya kufanya hivyo, inawezekana. Lakini kwa kuanzia, mi nadhani njia rahisi ni hiyo, watu wa pengine labda
Tukimpata mtu wa kuibeba ligi hii ya wanawake kama ambavyo tumeona tumempata aliyoibeba ligi kuu ya soka Tanzania bara, nadhani litakuwa ndio jambo jema zaidi.
ya hiyo itaongeza kipato mpaka kwa wachezaji wenyewe. Mi natamani sana kuona wachezaji wa kike wakipata uhuru wa kiuchumi. Ya
Tamleta siku moja Aaron Nyanda Mwinula hapa, mmoja wa mabosi wa masoko upande wa masoko pale TFF, aje atuambie wanalifikiriaje hili la ligi ya wanawake. Tutaenda kusikiliza makocha, manahodha wa timu zote baada ya mechi kumalizika kwa ufupi, lakini nataka utoe neno kidogo kuhusiana na magoli mawili yaliyopatikana.
Mkule,
Sasa alikuwa ni mabao ya kwenye kitabu, free header, alafu ule mpira mwingine ni magoli ambayo hata kuyaona katika mechi za ligi kuu pengine ni nadra. Nani anakataa?
Ushamaliza mkuu, ushamaliza, ushatoa maelezo yote.
Nani atakataa?
goli la Simba mara mwisho tuliliona alifanya nani?
Goli la Simba
Kumuotea alifanya Morrison
Bernard Morrison
ni Morrison, aina ya magoli ya
dhidi ya
funga na
Morrison.
Namungo.
Namungo na Imana.
Yes, dhidi ya Namungo ndo alifanya Morrison
Unajua, wakati naangalia ile mechi kipindi cha kwanza nikasema huyu golikipa wa Yanga anaweza akamotea mtu kutokea mbali.
akaotewa.
Kipindi cha kwanza nikasema anaweza kaja kumotea.
Anaweza akaotewa.
Lakini sasa nikawa naangalia kati ya wale wanaocheza pale, wengi wao nguvu ya kumotea kutokea kule ilikuwa ni ndogo sana, lakini mtu ambaye nilikuwa namfikiria sana ni yule yule aliyefunga, kwa sababu nilimwangalia kutokea kwenye ile michuano ya Champions League, nguvu ya kupiga anayo, umeelewa? Nguvu ile ya kupiga tu, unajua kidogo tu ni mzito, lakini technical ability yake na nguvu yake kwenye kushuti mpira nadhani inawazidi wengi sana. Kwa hiyo sasa nikawa nasema akiingia huyu ndo anaweza akawapa matatizo, na ndo kitu ambacho kimetokea. Na yule anaonekana kweli alikuwa anausoma vizuri kabisa mchezo, kwa maana yake yani yule Aniela alivyofanya tu ile alivyolob tu ile pasi pap, hakufanya kitu kingine. Kwa hiyo yani ile kuiba kwake hapana, yani alivyoiba tu ule mpira, block yake ya kwanza ilikuwa ni kama setup, touch yake ya pili ilikuwa ni attempt kuelekea golini.
Hakuangalia hata pembeni kuna mtu wa kumpa pasi wala nini.
Kwa hiyo hata kipa mwenyewe hakuwa na muda wa recovery. Kwanza hakujua kama mpira utapotea pale, na ndo kwanza alisogea mbele, kwa maana kwamba kama timu yake itaamua kupiga back pass, yeye awe yuko katika mazingira ya karibu kabisa, au kama ikitokea imepigwa through ball, yeye awe karibu kwenda kusweep mpira.
Awe karibu.
Lakini ndo hivyo, aliyeiba mpira yeye hakutaka through ball wala hakutaka pasi, moja kwa moja.
Akaupeleka unakotakiwa uende.
Alafu kule alipouweka hata kipa angekuwa golini pia angeweza kuteseka kuucheza.
Msikilize hapa Clemens, alafu utaweza kumsikiliza Amina Bilali, nahodha wa Young Africans, Yanga Princess.
Ya, ni mchezo ambao tulistahili alama tatu kwa sababu tulipata nafasi nyingi lakini tulishindwa kuzitumia. Ya, kipo cha kujilaumu kwa sababu timu yetu itakiwa ni pointi tatu muhimu, kwa hiyo hatujapata pointi tatu kama washambuliaji lazima tujilaumu na tujutie nafasi tulizozipata. Hamna utofauti, ni ule ule, sema tu ni hatujakaa sawa, ila naamini tutakaa sawa kwa sababu kama unavyojua mchezo wa kwanza tulipoteza, kwa hiyo tunajitahidi kurudi kwenye njia ili tuwe sawa. Bado kwa sababu bado mechi nyingi, ndio kwanza mechi ya tatu, bado nia yetu ya kugombania ubingwa ipo na naamini tutapata.
Tumepambana kutafuta pointi tatu, lakini si haba, tumepata pointi moja, alhamdulillah. Utofauti upo, kwanza kabisa tumekuja kwa kuheshimu wapinzani wetu, tukijua wapinzani wana timu bora, wapinzani wetu wameshiriki mashindano makubwa, kwa hiyo wana uzoefu, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa kuheshimu, kutuliza timu, kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya vizuri. Ligi ya msimu huu ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu kwanza kabisa timu ziko chache na kila timu imejipanga kuhakikisha kwamba inapata matokeo, na tangu tunaona hakuna uwiano mkubwa wa pointi na magoli. Ya timu ni ngumu, lakini tuna uhakika tutakuwa tunakuja kwa nguvu, tutafight kila mechi kuhakikisha tunafanya vizuri.
Kilichonifurahisha kwa nahodha wa Yanga Princess ni kukiri kwamba Simba wamekutana na timu bora. Yaani na ubora wa Simba ulikuwa unaonekana kabla ya kukutana katika
Ni fundi huyo,
Na sio kukiri tu.
mechi.
Umesikiza wanavyoongea, wanaongea vizuri sana kuliko hata wachezaji wengi wa kiume.
Wa kiume wa timu za wanaume anajua kujieleza.
Wanajua kujieleza, wanajua kuelezea kilichotokea.
Opa mwanangu, nitamwambia Opa, nitamwambia sema alini Alinichosha kwenye press tu pale alivyoanza.
Yes, lakini
Kwanza napenda kumshukuru Mungu.
Kwani wewe kumshukuru Mungu ni kosa?
Nani ajui kuna Mungu mkule?
Hapana bwana, ndivyo tulivyo sisi.
Umeulizwa swali, nenda kwa straight kwenye swali. Hapana. Wewe umeulizwa swali, nenda kwenye jibu.
Huu ni utamaduni wetu. Huu ni utamaduni wetu.
Utamaduni upi tena?
Kocha Mourinho ameshare na wewe kitu gani?
Edna Lema
Sema shabiki bana, kocha vipi?
kocha
Ni kocha huyu Mourinho.
Sio kocha saizi, ni shabiki.
ni shabiki.
Sawa, shabiki vipi? Huyu ni kocha.
Mdau wa soka.
Hamna cha kusema ni mdau, huyu ni kocha.
Ni
Kocha wa timu gani?
shabiki mwenye leseni ya CAF.
Sawa.
Kocha wa timu gani?
Bwana.
Kocha ni kocha.
Edna hawa anakuua eti wewe shabiki, wewe ni kocha.
Ni kocha jamani, tunamzingua mwanetu
Huyu ni kocha bana.
Kocha wa timu gani bana?
kabisa. Anasema si
Kocha wa timu gani?
okay, kocha wa zamani wa Yanga
Hana timu lakini
Yanga Princess.
Princess hii ambayo imesare jana, yeye pia ameshiriki kuisuka.
Mama Ian.
Mama Ian anasema sitaki kuyazungumza sana matokeo ya jana, nataka kuizungumzia ladha ya soka la wanawake inavyokuwa kwa kasi.
Mama Ian.
Tumestruggle muda mrefu sana kwenye mpira wa wanawake. Kwa sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ubora unaongezeka. Ni ngumu kusema tunaweza kufikia level ya wanaume, lakini ukweli ni kwamba tumepiga hatua kubwa. Timu za taifa zimekuwa zikifanya vizuri na kufanikiwa pia kucheza kombe la dunia, na ni juzi tu Tanzania imewakilishwa kwenye mashindano ya klabu